Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari afanya ziara nchini Afrika Kusini takriban mwezi mmoja baada ya mashambulizi dhidi ya wahamiaji wa Afrika kuzuka nchini humo. Kuna nini? Baadaye, kampuni ya kubashiri matokeo ya michezo yafungasha virago nchini Kenya. Aliathirika zaidi ni nani? Tunakujuza. Kisha, je, mmea wa vanila unasababisha ukiukaji wa haki za kibinadamu Madagascar. Tunaangazia watoto waliozuiliwa gerezani kwa tuhuma za wizi wa zao hilo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo, alafu twende kazi. So dakta, haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameanza rasmi ziara yake ya siku tatu nchini Afrika Kusini. Hatua hii inajiri wakati uhusiano kati ya mataifa haya yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika ukiwa umedorora kutokana na uhalifu dhidi ya raia wa kigeni nchini humo. Sasa Buhari amefanya kikao na mwenyeji wake Rais Cyril Ramaphosa mjini Pretoria, ambapo wawili hao walizungumzia ghasia dhidi ya raia wa Nigeria pamoja na ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo. Buhari pia anatarajiwa kukutana na raia wa Nigeria nchini humo na kusikia kutoka kwao kuhusiana na ghasia za mwezi jana. Sasa tayari zaidi ya raia 500 wa Nigeria waliokuwa wakiishi Afrika Kusini wamerejea nyumbani. Afrika Kusini ilituma balozi kutembelea, yani balozi maalum kutembelea Nigeria kuomba msamaha na pia kutoa hakikisho la usalama kwa raia wake, huku Nigeria pia ikichukua hatua sawa na hiyo. Sasa mwaka jana biashara kati ya mataifa hayo mawili yaliyafikia dola bilioni 4.5. Hata hivyo, ghasia za mwezi jana pia zilihusisha raia wa mataifa mengine haswa katika Afrika ya Mashariki kama vile Kenya. Sasa kwa jumla kuna wahamiaji milioni 3.6 nchini Afrika Kusini na taifa hilo lina zaidi ya raia milioni 50 kwa mujibu wa shirika la takwimu la taifa hilo. Sasa baada ya mkutano wao mapema leo, Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria na mwenzake Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini walizungumzia ghasia za mwezi jana. Sasa tupate kauli zao.
We are committed
Tunatoa hakikisho la ushirikiano zaidi ili kutatua changamoto za kiuchumi zinazokumba raia wa nchi zetu mbili, hususan kuhusiana na ukosefu wa ajira ambao tunaamini unasababisha vijana wengi kutotulia na kuwa na itikadi kali.
youth restiveness and radicalization.
We would like to assure you that South Africa is committed
Tunataka kuhakikishia kwamba Afrika Kusini ipo tayari kufanikisha wazo la Umoja wa Afrika, kuheshimu haki za kibinadamu na za kila mtu, na kuhakikisha kwamba nchi inatawaliwa na sheria na haki.
to ensure that South Africa is ruled by the rule of law. While we are working to address the economic and social conditions,
Huku tukiendelea kutatua changamoto za kiuchumi na za kijamii ambazo zimesababisha ghasia kati ya baadhi ya raia wetu, tunashutumu vikali machafuko hayo na hatutosita kuchukua hatua kali dhidi ya wahalifu na uhalifu.
not hesitate to act against criminal acts and violence.
Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, wanadhani mkutano kati ya marais Muhammadu Buhari na Cyril Ramaphosa utazaa matunda gani? Walikuwa na hisia mseto.
Mashambulizi hayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Sasa hivi tunataka sisi kama vijana tunataka kuona utekelezaji unafanyika, kwa sababu kuongea ni kitu kimoja, lakini kutekeleza, kuhakikisha kama raia wa nchi nyingine wapo salama katika nchi yako ni kitu.
Mambo ni mawili. Huko juu katika diplomatical level kuna zile uhusiano mwema baina ya nchi na nchi, ukilinganisha nchi na nchi, lakini shida iko hapa chini, pale kuna mwananchi wa kawaida ambaye haelewi maana ya diplomasia. Akikuona kama wewe ni Nigeria, wewe ni South Africa, anaona hiyo ni shida. Hapo ndo kuna makosa. Lakini kama hapo wanaweza tatua hizo shida ndogo ndogo, itasaidia sana. Lakini pia wanafaa wafanyiwe education kidogo ya kuendeleza maono.
Sasa Sasa tukiachana na hayo ni kwamba kampuni ya kubashiri ya SportPesa imewafuta kazi wafanyakazi wapatao 400 Jumatano wiki hii. Aidha, hatua hii inajiri siku chache baada ya kampuni hiyo kushindwa kuafikiana na serikali ya Kenya kuhusu kupewa upya leseni ya kufanya kazi nchini humo. Tumezungumza na baadhi ya wafanyakazi walioathirika.
Nimekuwa nikifanya kazi na SportPesa kwa miaka 3 sasa na kila kitu imekuwa sawa. Before hata nikuje SportPesa, nilikuwa nimekuwa jobless for one whole year, and reason as to why ni tukipatiwa barua jana, nilisikia nimekuwa na stress sababu sikuwa nataka kurudi back to what I went through ile the while back.
Nimefanya kazi katika kampuni ya SportPesa kwa miaka 3 sasa. Ni jambo ambalo linatia huzuni sana. Kuamka asubuhi kuambiwa kwamba kazi imekwisha. Katika kampuni ambayo umepigania, kampuni ambayo umetia rasilimali zako za kibusara, kila kitu, elimu zako umeweka hapo, alafu unaambiwa hamna.
Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde vanila inavyoleta walakin juu ya ukiukaji wa haki za kibinadamu Madagascar. Kwa sasa tupie macho taarifa za biashara zilizogonga vichwa ndani barani Afrika na kimataifa, ambapo zaidi ya watu 16 na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya kutokea kwa miporomoko ya ardhi katika migodi iliyopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tokeo hilo limeripotiwa katika mgodi uliokuwa haujahalalisha shughuli zake katika mkoa wa Maniema. Kundi la kwanza la wakimbizi 1000 kutoka Burundi waliokuwa wameomba hifadhi Tanzania wanatarajiwa kurudishwa makwao leo hii. Zoezi hilo liliafikiwa na serikali hizo mbili linawalenga zaidi ya wakimbizi 200,000. Kinyume na msimamo wa serikali ya Burundi kusema kuwa zoezi hilo lilikuwa hiari, baadhi ya wakimbizi wameelezea hofu ya kurudishwa nchini kwao kinyume na matakwa yao. Kampuni ya ndege ya Ethiopia ilinakili ongezeko la pato lake kwa asilimia 30 katika kipindi cha fedha cha mwaka uliopita uliokuwa ukikamilika mwezi Julai mwaka 2019. Aidha, mapato ya uendeshaji wa kampuni hiyo yaliafikia dola bilioni 3.9 huku idadi ya abiria ikiongezeka kwa asilimia 14. Hayo kando. Tukisonga mbele ni kwamba kisiwa cha Madagascar ni mzalishaji mkubwa zaidi wa vanila duniani, likitajwa pia kuwa zao muhimu kwa uchumi wa taifa hilo. Lakini kuna ongezeko kubwa la wizi wa zao hilo ambapo unataja kuwa uhalifu mkubwa. Sasa iwapo umekutwa na kosa la wizi wa zao hilo, kifungo kumradhi ni miaka 5 kwa mtu mzima na watoto ni miaka 3. Na kwa wanaotuhumiwa wanaweza kutumia muda mwingi kukaa rumande kabla ya kesi zao kusikizwa, huku idadi ya watoto magerezani ikiendelea kuongezeka. Taarifa ya Pumza Fihalani iliyowasilishwa na Hamida Abubakar.
Hali ni mbaya kupita maelezo na wala haitegemewi kubadilika karibuni. Utoto usiokuwa na hatia yoyote unafunikwa na hali hii, lakini watoto 180 wanashikiliwa hapa katika mazingira ambayo ni hatari na hakuna hata sehemu za kulala. Magodoro yao ni sakafu tupu.
Rehefa kafa se ta andeha WC zegny mandeha mitsôfotsoka ato le WC-nay.
Kama unataka kwenda msalani ni hapa hapa, vyoo na mabafu ni hapa hapa.
Ato le WC-nay ndraiky ladoladosonay zay.
Mvulana huyu ni miongoni mwao. Alikuwa na miaka 13 pekee alipofungwa zaidi ya miaka 3 iliyopita. Ni mpole na mwenye tabia njema. Anasema gereza kwa hakika limeharibu maisha yake kabisa.
Ngôma be zegny za tamin'ny amiry maman ndraiky ny la famille-nahy zegny satria zegny za lavitry.
Nimemkumbuka mama yangu na familia yangu kwa sababu wapo mbali.
Changamoto gani unazikabili ukiwa hapa?
Mbola tsy zarizary, antegna kafa tsisy mpagnaraka zegny tegna mahita le fahasarotan'le fiaignana marigny.
Kama hauna mtu wa kukujali, mtu wa kukuletea chakula ama mtu wa kukusaidia unapokuwa unaumwa, ni ngumu.
Ka antegna tsisy mpagnatsikanigny, tsisy mpikarakara, ataoko ohatran'ny marary, tegna marary zegny.
Kama ilivyo kwa watoto wengi hapa, kijana huyu pia anatuhumiwa kuiba vanila, lakini anasema hakufanya hivyo. Gereza la Antalaha lilijengwa kwa ajili ya watu 280. Watoto wa hapa wapo na zaidi ya watu wazima 2000, ikiwa ni kinyume na sheria za kimataifa. Wengi hawajui watasaidika vipi kisheria na hali hii.
Za zegny possible za misy avocat io mamandrika.
Tulikutana na mvulana mwingine mwenye umri wa miaka 16 ambaye pia anatuhumiwa kuiba vanila. Amekuwa gerezani kwa miezi 9 na ameniambia wengi wa marafiki zake walijitetea wenyewe mahakamani. Kuna mamia ya watoto hapa ambao hawana mawakili na pia hawajakata rufaa. Wengi wao hata hawajui ni lini watapelekwa mahakamani. Ni wangapi kati yenu wana mawakili wao? Watano tu. Sheria ya Madagaskar inaruhusu kuzuiliwa kwa muda mrefu kwa watoto waliopo hapa. Inamaanisha wengi wameishi katika mazingira haya magumu hata kabla ya kufahamu iwapo walikuwa na hatia au la. Wizara ya Sheria inasema haina mbinu nyingine.
À Madagascar, c'est l'infraction concernant la vanille, ce que je peux dire, ce n'est pas une petite infraction.
Hapa Madagaskar, uhalifu unaofanywa kwenye vanila hauchukuliwi kama jambo dogo, kwa sababu lazima tuwalinde wakulima wa vanila, watumiaji na kuilinda biashara yenyewe pia.
Parce qu'il faut protéger à la fois les cultivateurs, ceux qui vont acheter, mais surtout le prix au niveau du marché, le flux du commerce.
Ukiwa kama binadamu, unajisikiaje kuwaona wafungwa hawa?
En tant qu'être humain, en fait, c'est invivable. En tant qu'être humain, je comprends très bien, je comprends, je ressens les conditions dans lesquelles ils peuvent vivre, ces prisonniers.
Kama binadamu ni ngumu kuishi. Nimeona na ninafahamu mazingira wafungwa hawa wanayoishi.
Et c'est pourquoi nous, ici, nous, à l'actuelle équipe, on lutte vraiment, on lutte de toutes nos forces de faire, de laisser, d'améliorer les conditions de détention de ces prisonniers, que ce soit par tous les moyens.
Ndio maana mimi na wenzangu tunajaribu kuboresha mazingira haya kwa kila namna tutakayoweza.
Yeah, that's really my take.
Tulionyesha mazingira haya kwa mwanasheria mtetezi wa haki za binadamu.
My understanding is that none of them have a lawyer.
Anaamini kuwa kosa la kuiba vanila linatakiwa kuwa la kawaida tu.
Tuliwahi kusema kuwa kipaumbele cha nchi hii kipo kwenye vanila zaidi ya binadamu.
Has the justice system failed the children of Madagascar?
Unafikiri sheria zinawaonea watoto wa Madagaskar?
Ndiyo, ndiyo kabisa, ni mbaya sana.
Madagaskar ni nchi inayolinda sekta yake ya vanila kwa gharama zozote zile, na watoto hawa wanalipa gharama hizo. Hamida Abubakar, BBC.
Iwapo ilikupita, msanii Rajab Abdul kwa jina maarufu Harmonize ameteuliwa kushiriki tuzo ya mwanamuziki bora wa Afrika katika tuzo za MTV Europe Music Awards mwaka 2019 jijini London. Kwenye tuzo hiyo atapambana na wasanii kama Burna Boy, Teni, Nasty C, Prince KB na Tofan kutoka Afrika Magharibi. Ukiniita Lynace Mwashighadi nitakuitika. Alamsiki majaliwa hiyo kesho.